Mimi jina langu naitwa Muhammed Saidi na umaarufu wangu zaidi ni kuwa ni mwandishi. Nimeandika vitabu kama 10 hivi vya historia, na kitabu changu ambacho ndicho kilichofanya nijulikane kwingi, nipate umaarufu, ni kile kinaitwa The Life and Times of Abdul Wahid Clyde Sykes, The Untold Story of the Muslim Struggle Against British Colonialism in Tanganyika. Ni kitabu kimekuwa maarufu sana hapa nchini kwetu. Mimi mwaka wa 2000 wakati wa uchaguzi mkuu nilikuwa nikipigiwa simu na Radio Tehran idhaa ya Kiswahili, na katika ile mijadala ambayo nilikuwa nikifanya nao ikawa watu wengi wamependa huku kwetu na sehemu za Arabuni, kafu hapo wanasema Kiswahili, ikawa radio imepanda, watu wengi wanaisikiliza. Sasa ilipofika mwaka 2007 kwenye hauli ya Imam Khomeini, wale vijana wa Radio Tehran wakapendekeza jina langu kwenye Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Iran kuwa na mimi wanialike nikahudhuria ile hauli. Na hapo walialika watu wengi, watu wa gazeti, watu wa serikali, na tukaenda kule. Kitu kimoja ambacho kilinishangaza sana nilipotia mguu tu Tehran, na alhamdulillah mimi nimesafiri sehemu nyingi duniani. Tumefika pale alfajiri, kwanza nasikia katika zile addressing systems, vipaza sauti, inasomwa Qur'an. Sijafika mimi kwenye kituo chochote, sijafika kwenye nani kituo chochote cha ndege mimi nikasikia Qur'ani inasomwa isipokuwa Tehran. Basi tukachukuliwa pale mpaka hotelini tukapumzika. Sasa nilipokuwa Tehran natembea mitaani nakuta matangazo, naona hizo naita billboard, matangazo makubwa na picha za watu zimewekwa, zimewekwa, zimewekwa. Nikauliza wenyeji wangu, hawa watu gani? Wakasema hawa ni mashahidi, ni wananchi wa Irani ambao wamekufa kwa kutetea nchi yao. Na kama unavyojua Irani baada ya kuanguka kwa Shah na kuweka serikali ya Kiislamu ikawa na maadui wengi. Nakumbuka vita vya Irani na Iraq kwa miaka mingi, hilo nikaliona. Jambo jingine ambalo lilinivutia sana, namna watu hukuti ile vurugu ambayo mathalan leo ukishuka miji mingi watu wanapishana, wanakwenda huko na wanakwenda huko. Kama Iran watu utadhania kama vile wamefundishwa kutembea taratibu kwenye ardhi. Ili jambo kwa kweli likawa mimi limenivutia sana kabisa, sijapata kuona mahali pengine. Na hata kutembea mitaani, ukiingia kwenye zile shopping malls, ukiona vijana wanavyovaa, akhlaq zao, hakika zinakuvutia na unakuwa unajihisi mtu kama vile uko salama. Na kitu kingine kilinishangaza, sikupata kuona maskini mimi Irani mtaani kabisa. Miji mingi ukienda lazima utakuta watu wamekaa wanaomba sadaka hivi na hapa. Sikupata kuona kitu kama hiki. Kwa sasa naweza kusema kuwa haya ndio mambo ambayo mimi sikukaa muda mrefu, nimekaa pale kama wiki moja tu, lakini hakika ni nchi ambayo ningependa sana tena kwenda mara nyingine nikaone vipi nchi ikiwa imekamata Uislamu inavyoweza kuwa na nuru ya kupendeza. Asante. Na watu wengi hufikiri kuwa ni sehemu ambayo pana shida hapa, pana askari hapa. Hapana. Mimi nilikuwa ninatoka na wenyeji wangu tunakwenda mjini kwenye restaurant. Siku nyingine sitaki kula hoteli pale. Tunakwenda mjini kwenye restaurant, tunakaa, tunaagiza vyakula, tunakula. Watu unawaona usiku wanatoka na wake zao na watoto wanakuja.
Kama nchi nyingine yoyote, isipokuwa tu ile vurugu ambayo wewe umeizoea kuiona katika miji mingine, pale utakuwa ile hutaiona, wala hutosikia inapigwa miziki au mambo ya ulevi, hutosikia vitu kama hivyo. Kwa hilo Allah amewajalia sana ndugu zetu hawa, na naomba Mungu awazidishie